Mtazamaji wa Wasafi Media, tupo katika mwaro wa Nyamkazi unaopatikana kata ya Miembeni, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, kwa lengo la kuja kuzungumza na baadhi ya wavuvi walioko maeneo haya. Pengine kwa namna moja ama nyingine hawa walihusika moja kwa moja katika kuwaokoa wale wenzetu 26 waliokuwa kwenye ajali ama manusura wale wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyopata ajali Novemba 6 mwaka huu katika maeneo ya karibu na hapa tulipo. Leo mkuu wa mkoa wa Kagera akiambatana na viongozi mbalimbali kutoka wizara mbalimbali, makatibu wakuu kutoka zaidi ya wizara 5 wamefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wavuvi hawa. Zaidi ya hapo pia kuwashukuru kwa kile walichokifanya na kazi kubwa walioifanya. Baada ya hapo wakapewa mkono wa shukurani, mkono wa asante kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amekabidhi kitita cha shilingi milioni 10 kwa wavuvi hawa ili waweze kutumia kwa matumizi yao binafsi bila kuingiliwa na mtu yeyote. Sasa hapa tunapenda tuzungumze na baadhi ya wavuvi watueleze hili wamelipokeaje, lakini pia watupe na scenario nzima ya ajali walivyoiona na kwa nini waliamua kufanya vile kama wavuvi. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Endelea kubaki na mimi. Nyuma ya kamera anaitwa Mniru Yazidi. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 10 kwa wavuvi ambao mmehusika moja kwa moja kuokoa maisha ya wananchi ya Watanzania wenzetu waliokuwa kwenye chombo waliopata ajali. Kama mvuvi, kama mmiliki wa boti, unazungumziaje moyo huu wa Mheshimiwa Rais, lakini pia unahisi ni kitu gani kingine ni changamoto kwenu mngependa serikali iwasaidie? Kwa majina yako na wadhifa wako pia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Taufik Sharifu, ni diwani wa kata ya Bilele, lakini ni sehemu ya wavuvi na wamiliki wa vyombo vya uvuvi katika maeneo haya ya Nyamkazi na Msira. Nipende kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kututambua. Lakini nipende kusema kwamba sisi ni ada yetu katika maeneo haya, wavuvi huwa tunashirikiana tunapopata jambo lolote lile la kusikitisha. Hata wanapopozama wavuvi wenzetu katika ziwa, huwa tunashirikiana kutoa mafuta na vyombo vya moto kwenda kutafuta maiti zinapokuwa ziko majini, na tumekuwa tukizifanikisha kwa asilimia 98. Ni asilimia 2 tu ambayo tunaweza tukatafuta mwili wa marehemu ambaye amezama humu ziwani. Ni asilimia 2 tu kusema kwamba tunaweza kutafuta maiti ikapotea. Lakini katika ajali hii sisi tumeshiriki, hususan mimi binafsi. Tarehe siku hiyo, siku ya Jumapili, saa 2:45 nilipigiwa simu na wananchi tu kwamba kuna ndege imezama, wakiniuliza vipi, kwa kutambua kwamba ninaishi katika maeneo haya. Na kwa wakati huo nilikuwa nyumbani, niko nyumbani, lakini na mimi niliamua kupiga simu kisiwani, katika kisiwa cha Msira ambako kambi yangu ya uvuvi ipo. Wakaniambia ni kweli tunaona ndege iko majini. Nikawaambia ondoeni, weka mafuta kwenye mitumbi yangu miwili, nenda kwenye eneo la tukio, kama kuna msaada wote wa kuweza kufanya muweze kufanya hivyo. Nashukuru Mungu vijana wangu walitekeleza hilo, walitoa boti mbili pale za uvuvi wakaenda kwenye eneo la tukio. Na baada ya hapo na mimi nilifika muda sio mrefu, nikaagiza mtumbwi wangu uliokuwa kwenye eneo la tukio ukanifuata nchi kavu, wakanipandisha mle, nikaenda kwenye eneo la tukio nakuta ndege ile imeshatitia kwenye maji. Kwa hiyo niliporudi nchi kavu ndio tukashauriana pale na viongozi, ikaonekana apigiwe simu Bwana Sadru. Bwana Sadru alipofika niliweza kubeba ile mikanda ya kufunga ndege, na mimi ndio niliipeleka pale pamoja na kushirikiana na vikosi vya uokoaji, tukaenda pale. Tulipofika pale tulimkuta Bwana Endifons Kilokibi ambaye na yeye alifanya kazi kubwa sana sana sana, kwa sababu zile mikanda ndio tulimkabidhi pale, akashirikiana na watu wa zimamoto na watu wa uokoaji wakaweza kuifunga ile ndege pamoja na Endifons Kilokibi na hatimaye kuanza kuivuta. Na tukavuta ndege ile mpaka hapo tulipoweza kuweka katika kiwango fulani na kuanza kuchomoa zile maiti ndani ya ndege. Lakini sisi tunashukuru serikali kwa kulijua hili. Lakini tunachokihitaji hapa kama Nyamkazi, kama mnavyofahamu, kiwanda chetu hiki cha Vicfish kina ajira ya watu 600 wanaofanya kazi katika kiwanda cha Vicfish. Na umesikia kilio cha wafanyabiashara hapa, wavuvi wadogo wadogo. Kiwanda hiki ndio kinacholea vijana wote walioko hapa. Barabara hii imekuwa changamoto ya muda mrefu. Na mimi kama diwani tumelizungumza sana kwenye vikao vyetu. Majibu tulikuwa tukipata ni kwamba daraja hili la kuweka hapa linahitaji zaidi ya bilioni 1. Linahitaji zaidi ya bilioni 1. Na sisi tumewaeleza TARURA kwenye vikao vya halmashauri kwamba lazima watafute milioni 1 hiyo kwa ajili ya kutengeneza daraja hili la Vicfish. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa.
Milioni 1 au bilioni?
Bilioni 1.
Bilioni 1, maana walituambia linahitaji daraja lile la kujenga hapa linahitaji bilioni 1, lakini wakati huo wakasema kwamba maji sasa hivi yamesogea, yamekaribiana na daraja. Lakini sisi ni wazoefu wa maeneo haya, maji haya huwa yanakuja alafu baadaye yanafanya nini? Yanapotea. Barabara hii ilikuwa ni kiunganishi kikubwa baina ya wananchi pamoja na wafanyabiashara wa kiwanda cha samaki. Leo kiwanda kile kimekuwa kama kisiwa, kimezungukwa na viwanja vya watu. Wameomba msaada kwenye shule ya Nyanshenye, wameruhusiwa kupitisha tu njia ya kupitisha magari. Hivi ninavyokuambia, kiwanda hicho wanafanya utaratibu wa kukifunga ili wahamie Mwanza, kwa sababu walipata branch nyingine Mwanza, kwa sababu gari kubwa kama semi trailer zimeshindwa kuingia pale na kuchukua minofu ya samaki. Kwa hiyo tunaiomba serikali hawa wavuvi ambao walikuwepo hapa wakakutana na hii ajali ya kuokoa, miongoni mwa kitu kinachowalea ni kiwanda hiki cha Vicfish. Lakini licha ya kulea wavuvi, kinalea wavuvi, wakati huo kina ajira ya ndugu zetu zaidi ya watu 500 600 wanafanya kazi katika kiwanda cha Vicfish kilichoko hapa maeneo ya Nyamkazi. Tunaiomba serikali, tunamwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama anavyoamrisha mambo mengine yakafanyika, tunaomba anusuru kiwanda hiki kisiweze kufungwa ili watu wakahama hapa, kwa sababu kwa kweli kiwanda hiki wanapata shida sana ya kusafirisha bidhaa zao za samaki.
Diwani kata ya Bilele ambaye pia ameshiriki moja kwa moja katika zoezi la kuwaokoa watu waliokuwa kwenye maji, lakini pia na kutoa vifaa vyake, ameeleza kinagaubaga, lakini kubwa zaidi ameililia serikali kuhusiana na swala la barabara ambalo linapelekea kiwanda cha Vicfish kuelekea kufungwa. Mimi sina la kuongeza zaidi ya hayo aliyoyaongea, ila tu tunaiomba serikali imsikilize na kuweza kulifanyia kazi ombi lake. Hii ni Wasafi Media, mimi naitwa Alawi Kaboyo. Mzee, habari za wakati huu?
Salama salama.
Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Mimi habari yangu ni njema kabisa.
Naam, naam.
Leo mkuu wa mkoa amefika hapa, lakini pamoja pia na viongozi wengine mbalimbali kwa lengo la kuja kuwashukuru. Kwanza, tukio hili unalipokeaje? Anayekutazama kwanza angependa kujua jina lako ni nani, lakini utueleze sasa hili jambo wewe unalipokeaje?
Kwa majina naitwa Yakubu Sudi Fresh, ni mwenyekiti wa mtaa wa Msira, kilomita 3 za hewani kutoka hapa kisiwa kilichoko jirani hapa, na ni mmoja wa watu waliokuja kushiriki kwenye maokozi. Tukio la mkuu wa mkoa na ujumbe aliofuatana nao pia na salamu za Mheshimiwa Rais, mimi nimeliona ni jambo la faraja, jambo la kutia moyo, jambo la kuhamasisha. Inatu encourage kwa kiwango kikubwa kwamba tunatambulika na inatambulika ile jitihada tulioifanya kuokoa jamii ya Watanzania wenzetu waliokuwa wakisafiri kwenye ndege iliyopata ajali. Kwa hiyo tunampongeza na tunamshukuru kukumbuka na kuliona na kuziona jitihada za wavuvi walizozifanya, hasa za kutangulia kuokoa abiria kisha kuopoa miili, mizigo na baadhi ya vitu, mali ya shirika au mali ya uwanja vilivyokuwemo kwenye ndege tulivyoweza kuviokoa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapa shilingi milioni 10. Kipaumbele chenu nyie kama wavuvi ni kipi?
Ni mapema mno kusema mengi, lakini mimi binafsi nafikiri tulitakiwa kuwa na rescue boat kwa ajili ya kutusaidia na kusaidia jamii zingine. Rescue boat inaweza ikatusaidia sisi wenyewe, na sisi tuna ajali, tuna majanga tunayapata, wavuvi wetu wanazama, tunapata ajali kwenye mapepo na mambo mengine, lakini pia na kusaidia jamii zingine kwenye shughuli zingine kama ilivyotokea kwenye ndege, kwani boti za wavuvi ndizo zilizokwenda kuokoa, hazikuwepo za serikali awali mpaka hapo zilipokuja. Kwa hiyo hata sisi tukipata chombo imara, chombo madhubuti, chombo cha haraka ambacho kinaweza kikatusaidia, itakuwa vizuri. Mimi kama sehemu ya wavuvi, wazo langu itakapotokea tu tujadiliane nini tufanye, nitapendekeza tufanye hilo, tupate rescue boat ambayo itakuwa ni speed, iko faster na injini bora zaidi kuliko hata hizi tulizonazo. Tunahitaji injini kubwa kidogo yenye uwezo wa kwenda kwa haraka na tutakayokuwa nayo kwa muda wote, ikiwa ni ya kwetu, itakuwa inaongozwa na sisi wenyewe, sio ya kwanza kwenda kuomba serikalini au wapi kwingine. Tukiwa nayo itusaidie sisi wenyewe na kwa shughuli zetu wenyewe, kwani majanga kwa kawaida yanawafika Watanzania. Watanzania ndio sehemu ya wavuvi pia.